Viongozi wa NASA walioongoza wabunge wao kwenye mkutano wa hadhara kuashiria kutotambua wito wa Rais Kenyatta kuhutubia kikao cha bunge la 12. Hapa viongozi hao wakimtaja Kenyatta kama rais wa mpito ambaye hana mamlaka yoyote dhidi ya bunge la 12 hadi pale wananchi watakapokwenda debeni na kufanya uamuzi kuhusu rais wanayemtaka.
Tuliamua kama NASA kwamba hatuwezi kwenda kumsikiza rais asiye rais, rais asiye rais, kwa sababu in law President Uhuru is a caretaker president, ni serikali ya mpito.
Kwa hivyo ukiwa wewe ni temporary president, huwezi ukamfuta mtu yeyote, huwezi ukafungua bunge, wewe ni temporary.
Sisi tumemwambia Uhuru Kenyatta hawezi kututisha. Leo ameenda kufungua bunge. Bunge ambayo anafungua ni bunge ya 12. Yeye ni rais wa 11. Rais wa 11 hawezi kufungua bunge ya 12. Kwa hivyo yale ambayo ameenda kufanya leo ni mkutano wa PG ya KANU katika jengo la bunge, PG ya Jubilee katika jengo la bunge.
Wana-NASA wakizamia tisho la Rais Kenyatta hapo jana kuwa endapo Raila atachaguliwa kwenye matokeo ya uchaguzi, wabunge watamng'oa kutoka mamlakani.
You are on record as saying that you will impeach President Raila within 90 days of his victory. I give you credit for acknowledging that Raila is going to win.
Ndio sababu anasema Raila akichaguliwa tutamuimpeach. Tutamuimpeach. Sio? Tayari anajua
Kuhusu ubabe ambao Jubilee unajivunia katika bunge la taifa na lile la seneti.
haya yote ni ushindi wa bandia. Yote ilikuwa ni ya kuibwa.
Wana-NASA wakiashiria kuwa wanajua njama ya Jubilee bungeni.
Sisi tunaona barabara ambayo Uhuru anataka kufata, yeye anataka alete ile mswada ya kutoa ile two term limit ya president, anataka hiyo ing'olewe ili akae kwa mamlaka, akae kama walikaa hapo zamani.
Ati bunge ibadilishe sheria ya kura. And they want to introduce amendment to the election laws, kurudisha sisi kule ambayo tulitoka ya mwaka 2007. Tumekataa.
Mkutano huo wa hadhara ukijiri muda mfupi baada ya viongozi wa NASA kukutana na tume ya uchaguzi. Viongozi wa NASA wametaja mkutano huo kama ambao haukuwa na mwelekeo kwa sababu tume ya IEBC inaonekana kupuuza masharti waliotoa.
Alafu mnatuambia we now want to go to the elections with IEBC as a united front. Kenyans have no business with your unity. Kenyans have problems with your integrity. That is what we have a problem with.
Tukiwa pale tukasema chairman mwenyewe aje tumpatie uamuzi wa kusema sisi tutaenda tukasome kwanza, alafu wakituhitaji tutarudi. Badala ya Chebukati kuja kuonana na presidential candidate Raila Odinga, akasema anaogopa Jubilee wanakataa asikuje pale.
Wamefanya mpango tayari ya kuiba kura. Wanatuwekea sisi masharti kule. Tulisema hatutaki kuona kama kampuni inaitwa Al Ghurair inachapisha kura. IEBC tayari amesema wameshapeana kandarasi kwa Al Ghurair.
NASA ikitaja msururu wa marekebisho ambayo inataka yafanywe.
Ile inaitwa ICT infrastructure mpaka ikaguliwe kabisa na wataalamu, na tulete wataalamu kutoka nje, isimamiwe sio na wana IEBC lakini watu wengine. Hiyo vile vile hawajakubali. Tulisema wale ma returning officers ambao ndio walishiriki kwenye wizi wa kura watolewe.
Kauli mbiu ikiwa kuwa afisa mkuu Ezra Chiloba sharti aondoke.
Chiloba na timu yake must. Chiloba na timu yake must. Hauwezi kushtakiwa na tumbili Alafu hakimu akawa nyani, ukasema utapata haki. Hatuwezi.
Vuguvugu la tatu linaanzia hapa Kibera, inasimama State House.
Sisi tuko tayari kwenda barabarani watu milioni 1 mpaka tuhakikishe Chiloba ameenda nyumbani.
Azimio la Kibra kuhusu uchaguzi ujao likitolewa.
Sisi tumesema kama yale masharti tumeweka hayajatimizwa, hakuna uchaguzi tarehe 17 Oktoba.
Wana-NASA wakiahidi malumbano na tume ya uchaguzi ili kuhakikisha kuwa marekebisho yamefanyika kabla ya kurudia uchaguzi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.